Kilimo tunakupongeza, oh, tunakupongeza. Sa kilimo ni mchongo, tushajiongeza. Oh.
Lakini kwa nia pia mradi huu tunatakiwa tuainishe watumiaji wa maji yetu kwenye skimu. Mnatumia wenyewe? Kuna wale watu wanafua, wanachota kwenye mfereji pembeni wanafulia. Kuna maeneo mmetenga kabisa kwamba eneo hili litakuwa kwa ajili ya kufulia. Mna mifugo? Kuna sehemu mmetenga kabisa kwamba mifugo ipate mahali pa manywesho ya kunywa maji? Hakuna. Kwa hiyo hao wote wanaotumia maji kuacha nje ya skimu, kuna mifugo na kuna binadamu, si ndio? Kwa hiyo sehemu ya kunyweshea maji kwa ajili ya mifugo pia itaainishwa iwekwe wapi ili kuondoa uharibifu wa mifugo inayoingia kwenye skimu na kuharibu mifereji. Sina kamati ya usimamizi, kamati ya ukarabati ipo? Lazima muunde kamati, kama ipo haifanyi kazi muiuishe. Kuna kuwaga na kamati ya ujenzi, mnakuwa na kamati pia ya ukarabati, si ndio? Ipo. Kwa hiyo tume inapokuja kufanya kazi, mkandarasi atakapopatikana kulingana na maeneo yanayohitaji ukarabati, mtakuwa na nyie mna kamati yenu ya ufuatiliaji mwanzo mpaka mwisho, mnashiriki na taarifa itahitajika. Mradi huu sio kama miradi mingine iliyopita. Mtaalamu hata kuja site peke yake kwenda kutambua maeneo yanayohitaji ukarabati, lazima muende nao na muhtasari uandikwe na ushahidi wa kusaini uwepo. Lakini pia vifaa vinapoingia, kamati itajengewa uwezo. Mtaalamu, kamati ya ujenzi kwenye skimu lazima ijengewe uwezo. Ina majukumu gani? Vifaa vinapofika vinapokelewa, vinawekwa wapi, vinahakikiwaje?
Niwaombe sana ndugu zangu wa skimu ambao ninyi ni wamiliki, mmepewa majukumu haya. Ombi langu kwenu ni kwamba kama tutashindwa kusimamia sheria za skimu hizi ambazo tumekuwa nazo, nilikuwa najaribu kupitia katiba nikaona sheria ziko nyingi zimeorodheshwa, lakini inaonekana kwamba usimamizi haukuwa vizuri sana. Sasa tukiendelea hivyo, manake ni kwamba tunaweza tukapata skimu ikajengwa, lakini ukashangaa bado makosa yale yale ambayo yamekuwa yakifanyika yakafanyika tena. Sasa ningewaomba basi mjitahidi kwamba hizi sheria zisimamiwe ili watu wazoee kwamba huu ni utaratibu. Maana kama tutasimamia sheria kwa uzuri, basi hatutakuwa na migogoro ambayo inaibuka mara kwa mara. Ndugu zangu wataalamu, mimi naomba niwahakikishie hakuna mwananchi atakayekataa au atakayejenga hofu ya kupokea huu mradi, kwa sababu katika eneo zima la umwagiliaji kipaumbele namba moja kwa hali ya mradi ya skimu ilivyo sasa hivi ni swala la miundombinu ya umwagiliaji.
Kwa kupitia semina hii ya leo tunashukuru sana kwa kuweza kupata huu ufadhili wa huu mradi, sababu ni matumaini yetu, kwa maana tulikuwa tunafikiri kwamba haitakaa itokee tupate mradi kama huu. Lakini kupitia semina hii ya leo tunashukuru sana. Tunaishukuru serikali yetu ya Tanzania kupitia rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutukumbuka. Kwa hiyo kwa kukarabati hii mifereji tutakuwa na uwezo wa kuzalisha zaidi kuliko tunavyozalisha kwa sasa, kwa sababu maji yatakuwa na uwezo wa kumfikia mkulima wa mwisho. Sasa hivi kulingana na mifereji yetu miundombinu ni mibovu, maji mengi yanaishia njiani, lakini mifereji endapo itakarabatiwa, tunashukuru tunaweza tukanufaika kwa kiasi kikubwa sana.
Na niwahakikishie watu wa tume, hili tunalokwenda kulifanya leo, tunalolifanya leo na tunalokwenda kulifanya kesho, baada ya mradi kuanza, ndani ya mwaka mmoja mkija mtakuta sura nyingine. Hata hizi zilizoko hapa, kama Mungu atatujalia tutakuwa hai, zitakuwa tofauti. Kwanza kiuchumi tutapandisha, na huu uhimilivu wa chakula tutaufuta kabisa, na sio kupunguza kwa maji tulionayo.